Vinginevyo niwashukuru sana na nimefurahi sana kuwaona watoto wangu. Hebu simameni watoto.
Wanafunzi vigelegele, shangilia.
Nilipoanza ziara hii nilimfahamisha Mheshimiwa Rais kwamba leo nitakuja kuzungumza nanyi watoto wetu. Mheshimiwa Rais anawapenda sana watoto wote wa Tanzania. Tumpigie makofi mengi sana. Leo hii ninyi watoto ni mashahidi, mnasoma bure bila kuombwa ada, au mnaombwa ada? Si mnasoma bure? Sasa niwaambie, si bure. Yupo mtu anayewalipia, yupo mtu anayepunguza mzigo wa wazazi, yupo mtu anayepunguza mzigo wa walezi. Mnamfahamu ni nani? Ni nani? Yes. Rais wetu Dr. Samia amepunguza mzigo wa wazazi hawa, amepunguza mzigo wa walezi wenu, ili kusudi wazazi na walezi fedha ambazo walikuwa wanatenga kila mwaka kwa ajili ya elimu bure, kwa ajili ya kuwalipia ada, fedha hizo zitumike kwenye shughuli zingine za kiuchumi kwenye familia zetu. Mmenisikia eh? Kwa hiyo si elimu bure, hakuna elimu bure, isipokuwa Rais Samia anabeba mzigo wa wazazi, anabeba mzigo wa walezi wote katika taifa letu Tanzania. Tumpigie makofi mengi rais wetu. Mpaka sasa amekwisha tumia zaidi ya bilioni 800. Zaidi ya bilioni 800 imetumika kwa ajili ya elimu bila ada. Maana yake fedha hizi bilioni 800 wazazi na walezi walipaswa watoe kuwalipia watoto wetu hawa. Lakini leo elimu ni bure. Maana yake fedha hizi anatoa rais wetu Dr. Samia ili watoto hawa wasome vizuri, wasiwaze, wakija shule ni kusoma tu. Na jukumu letu kama serikali ni kuboresha miundombinu, kujenga madarasa, kuleta walimu. Na mimi niwapongeze sana watoto, nimesikia mnafanya vizuri, niwaombe endeleeni kufanya vizuri katika masomo yenu.
Makofi ya kutosha watoto na wazazi kwa pamoja.
Tunategemea miongoni mwenu nategemea tupate madaktari, miongoni mwenu tupate wanasheria, miongoni mwenu tupate wanasiasa, miongoni mwenu tupate wabunge na marais watoke miongoni mwenu.
Chomekana vigelegele hapo.
Ninawaona kina Dr. Samia wa kesho wengi miongoni mwenu hapo, watoto wa kike. Ninawaona. Ninawaona hapo kina Dr. Mpango wengi miongoni mwenu. Ninawaona hapo. Lakini nawaona wakuu wa mikoa wanaofanya kazi nzuri kama kina Makonda wako miongoni mwenu. Ninawaona hapo. Sasa tunawataka msome kwa bidii. Mkimaliza kusoma, mambo ya dunia mtayakuta baada ya kusoma. Katika kipindi hiki msichanganye kusoma na mambo ya dunia. Mmenisikia vizuri? Tunawataka msome kwa bidii. Wangapi wananiahidi watapata division 1 katika kidato cha 4? Wote. Sasa nataka hiyo ahadi yenu ya kunyoosha mikono muitimize. Mmenisikia eh? Msome kwa bidii.